Pointi 3 nadhani tumekuwa tumesogea at least angalau tunapata mwanga kwamba Pamba inaelekea wapi.
Mwalimu, pengine unapoona vibe la mashabiki hawa, nini kinakuingia kwenye moyo wako kuelekea kwenye haya mapambano?
Vibe ya washabiki hao ni kubwa sana kwa sababu mpaka mwili unasisimka kwa sababu siamini kwamba ni hao ambao wanaosababisha watu wa Mwanza, lakini kikubwa ni kwamba nawashukuru washabiki wetu wametusapoti kwa kiasi kikubwa sana toka mwanzo hadi mwisho. Washabiki wetu wametusapoti, nadhani unaona wana Mwanza wote leo wamefurahi kwa sababu tumeibiti timu ambayo ni kubwa, lakini yote kwa yote kuwashukuru pia viongozi wetu ambao wamechangia kuweza kufanya kitu hichi.
Mechi ilikuwa ngumu sana. Ulifikiria nini kumuingiza Deus Kaseke katika dakika zile za mchezo?
Kama nilivyosema, kila mchezaji kwetu ni mzuri, hata ambaye alikuwa hajaanza ni mzuri, lakini kikubwa ni kwamba hivi sasa nilisema kikosi baada ya kufanya usajili, kila mchezaji ana nafasi ya kucheza na kila mchezaji ana uwezo mkubwa. Kwa hiyo kila mmoja amejionea mwenyewe kwamba wale wengi toka waingia, piga imekuwa nzuri zaidi.
Pamoja na kupata ushindi Azam, lakini uliona walikuwa bora sehemu gani?
Always Azam siku zote ni jambo lisilofichika. Azam siku zote wapo kwenye ubora kwenye viungo, Azam siku zote wako ubora kwenye flanks. So nadhani hata sisi tumejaribu kupambana nao na kwa kiasi kikubwa Mwenyezi Mungu ametusaidia sana.
Neno moja kwa mashabiki wa Pamba.